Movie yetu inaanza tunamwona mwanafunzi wa shule ya sekondari aitwaye G ambaye anasimama mbele ya shule yake mpya. Mara tu anapoingia anatambua kwamba wanafunzi wote walioko pale wanaonekana kuwa matajiri. Anasisimka kuhusu shule yake mpya kwa sababu inaonekana kubwa na ya kifahari. Anajiambia kwamba huu ni mwanzo mpya kwake na ameazimia kutosababisha matatizo yoyote. Hivi karibuni tunajua kwamba G alihamishwa kutoka shule yake ya awali kwa sababu alikuwa mleta fujo ambaye mara kwa mara alihusiana na migongano. Anazunguka shuleni hadi anapofika kwa mapokezi na kuuliza mahali ilipo sehemu A, darasa alilopewa. Wakati akisubiri anatambua mwanafunzi wa kike akimtazama kwa dharau. Hili linamfanya ajiulize kwa nini, lakini anaamua kutojali sana. Akitumia maelekezo ya mpokezi, G anafika eneo aliloelekezwa na kushangazwa na jengo la zamani lililochakaa, tofauti kabisa na majengo mengine ya kifahari ya shule. Hata hivyo, anajipa moyo kwamba muonekano si jambo muhimu mradi tu ndani pako pazuri. Lakini mara tu anapoingia ndani anabaki kustaajabu kwa jinsi sehemu hiyo ilivyochafu na isiyo na mpangilio. Anaendelea kutembea hadi anakutana na kundi la wanafunzi wa kiume. Anauliza kama pale ndipo sehemu A na mmoja wao aitwaye Kefir anamjibu kwamba yupo mahali pabaya. G anasisitiza kuwa mpokezi alimwelekeza hapo, lakini Kefir anamwambia kwa dharau aondoke mara moja. Akikasirishwa na mtindo wake, anaondoka akifikiria moyoni jinsi alivyotamani kumsukumia lollipop aliyokuwa ameshikilia kooni mwake. Hata hivyo, anajituliza na kuelekea kwenye jengo jingine linaloonekana safi na limehifadhiwa vizuri. Anaingia darasani na kuketi kwenye dawati. Muda mfupi baadaye, msichana aitwaye Roki ambaye ni rais wa darasa anamkaribisha na kujitambulisha. G pia anajitambulisha akitaja kwamba yeye ni mpya shuleni. Lakini Roki anapokagua nyaraka za G, anatambua kwamba G hajasajiliwa katika darasa hilo bali kwenye darasa lingine la sehemu A. Anampa G maelekezo sahihi. Wakati huo G anatambua kwamba Kefir alimdanganya. Akiwa amekasirika, anarudi tena kwenye sehemu A. Hata hivyo, mara tu anapofika anatambua kuwa sehemu hiyo ina darasa moja tu ambalo linajumuisha wanafunzi wa kiume pekee. Hata hivyo, hali hiyo haimzuii. Anajitambulisha kwa mwalimu na darasa. Kefir akiwa kiongozi wa darasa anapaswa kumkaribisha, lakini badala yake anamdhihaki, jambo linalowafanya wanafunzi wengine wacheke kumcheka. G abaki kimya, anajibu naye anamkejeli pia. Kuanzia wakati huo, G anaanza kukumbana na unyanyasaji kutoka kwa wenzake. Kila anapojaribu kuketi kwenye dawati, wanafunzi wanamzuia. Wakati hatimaye anapofaulu kuketi mahali, wanaanza kumpiga mpira wa karatasi huku akicheka. Anapiga kelele kwa chini, lakini wanampuuza. Unyanyasaji unaendelea hadi somo linapomalizika na G anaondoka darasani akiwa amekasirika. Anaelekea kwenye mgahawa wa shule ambako anakutana na Roki aliyekaa na kundi la wasichana.
Roki anamuuliza mambo yalivyokuwa kwenye sehemu A, lakini G anaficha ukweli na kumwambia kwamba kila mtu alimkaribisha vizuri. Wasichana hawa wamwamini kwa sababu wanajua kwamba wanafunzi wote wa sehemu A ni wakorofi. Akiporudi, anatafuta nafasi safi ya kula, lakini mara tu anapopata mahali pa kukaa na kuchukua chakula chake, wanafunzi wengine wanachukua chakula hicho kutoka kwake. Mmoja wao aitwaye Felix anakaribia na kumwomba msamaha kwa yale wenzake walivyomfanyia. Anamkumbusha afanye sialete chakula mbele yao tena kwa sababu hakuna mwanafunzi katika sehemu A anayeruhusiwa kuingia mgahawani au kununua chakula kutoka kwake. G anashangazwa na hili, hivyo anatoa chakula zaidi kutoka begi lake. Felix haraka anakikamata na kumkumbusha onyo lake kabla ya kuondoka. Baadaye, wakati G yuko darasani, mwalimu wa kike anaingia lakini anakataa kuanza somo kwa sababu darasa ni chafu. Anawaambia kwamba ikiwa atakuta darasa katika hali ile ile wakati wa somo lijalo, hatawafundisha kwa mwaka mzima, kisha aondoke. G akiwa na dhamira, anajaribu kuwahamasisha wenzake wasafishe darasa, lakini kwa mshangao wake wote wanaondoka na kufunga mlango nyuma yao na kumwacha yeye peke yake kusafisha fujo. Anawaita kwa kelele wamsaidie, lakini wanampuuza wakimtazama na kucheka kutoka dirishani mwa darasa. Bila chaguo jingine, G anasafisha darasa mwenyewe akiwa amechanganyikiwa na hasira. Mwisho wa siku yake ya kwanza, anarudi nyumbani ambapo tunajua kwamba anaishi na mke wa mjomba wake. Wakati shangazi yake anamuuliza kuhusu siku yake ya kwanza shuleni, G anaficha kila kilichotokea na kumwambia ilikuwa siku nzuri. Shangazi yake kisha anamwombea kumbukumbu ya ahadi aliyotoa, na G anamthibitishia kwamba hajaisahau, hatasababisha matatizo na mtu yoyote. Siku iliyofuata shuleni, G anashangaa wakati Kefir anamkabidhi karatasi yenye orodha ya vitu vya chakula ambavyo yeye na wanafunzi wengine wanavipenda na kumtaka avinunue kutoka mgahawani. G anakataa akimwambia kwamba si mtumishi wao. Kefir anajibu akisema kwamba hampendi kuwa naye darasani na ikiwa anataka kukaa lazima atii maagizo yake. G anakasirika na kwa msimamo anamwambia Kefir kwa nguvu kwamba hatamtimizia ombi lake. Pia kwa uwazi anamwambia Kefir kwamba tangu mara ya kwanza alimuona alitaka kumpiga. Bila shaka Kefir hapendi mtazamo wake na anakaribia kuanza vita naye, lakini mwalimu wao anaingia darasani na kuwapuuzilia. Wakati wa chakula cha mchana, mwanafunzi aitwaye Yuri anawasili na wavulana wote wanakimbilia kwake kwa sababu ameleta chakula kingi kwao. Hata hivyo, Yuri anapomtambua G anaonekana kukasirika. Felix anamwambia kwamba G ni mwanafunzi mpya katika darasa lao. Yuri anamwangalia G kwa hasira kabla ya kuondoka bila kusema neno na kuiacha G akiwa ameshangazwa na mhemko wake. G anamuuliza Felix kuhusu Yuri na Felix anaeleza kwamba Yuri alikuwa likizo Japan akitembelea familia yake na amerejea kuwa hivi karibuni. Pia anamwambia kwamba Yuri na Kefir ni marafiki wa karibu. Wakati huo huo, Yuri anaenda kuzungumza na Kefir kuhusu G, akifahamisha vizuri kwamba hamtaki msichana kuwa katika sehemu A. Kefir anafafanua kwamba tayari alimjaribu kumdhuru ili aondoke, lakini G hakunini na alidumu imara. Yuri kisha anapendekeza waendelee kumdhulumu mpaka atakapochoka na kuondoka, na Kefir anakubali.
Asubuhi iliyofuata, G anakula kifungua kinywa kabla ya kuelekea shuleni. Njiani anakutana na Angelo, binamu yake mkubwa, ambaye anamuuliza mambo yanavyoenda shuleni. G anamthibitishia kwa yuko sawa, kisha anamuuliza kama anajua chochote kuhusu sehemu A, kwa kuwa aliwahi kuwa mwanafunzi katika shule hiyo hiyo. Angelo anamweleza kwamba sehemu A iliundwa mahsusi kwa ajili ya wanasumbufu na kwamba mara tu mwanafunzi anapohamishiwa huko hubaki katika sehemu hiyo hadi anapohitimu. Hata hivyo, anamwambia pia kwamba wanafunzi wa kike walioko sehemu A wana nafasi ya kuhamishwa kutoka pale iwapo wakahifadhi mwenendo mwema, kuepuka kusababisha matatizo na kupata alama za juu katika masomo yao. Baada ya kusikia hayo, G anaendelea na safari yake kuelekea shuleni. Njiani anakutana na kijana mmoja akipigana na wavulana wanne na kuwashinda wote kwa urahisi. Mara tu anapomwona G, anamuita na kujitambulisha kama mwanafunzi mwenzake wa darasa na kumuuliza kama wanaweza kwenda shuleni pamoja. G anakubali na katika safari hiyo anajifunza kwamba jina lake ni Sai. Akiwa na hamu ya kujua, anamuuliza kwa nini wanafunzi wa sehemu yao hawaruhusiwi kuingia mgahawani. Sai anakubali kumweleza, lakini kwa sharti moja, G lazima mnunulie chakula. G anakubali. Sai kisha anamweleza kwamba zamani kulikuwa na msichana aitwaye Ella katika sehemu yao, na yeye na Kefiri walikuwa wanapingana sana. Hata hivyo, baada ya Ella alihamishwa hadi sehemu nyingine kwa sababu alikuwa na uhusiano wa karibu na uongozi wa shule. Baada ya kuhamishwa, Kefir alihisi kwamba Ella alibadilika kwake bila sababu ya wazi. Siku moja, Kefir alimuona Ella mgahawani akibusiana na mvulana mwingine. Akiwa na hasira, Kefir alizozana na ule kijana na hatimaye kuharibu mgahawa wote. Tangu siku hiyo, uongozi wa shule uliwaadhibu Kefir na wanafunzi wote wa sehemu A kwa kuwazuia kuingia mgahawani kabisa. Baada ya mazungumzo yao, Sai na G wanafika shuleni na kuendelea na siku yao kama kawaida. Hata hivyo, mwishoni wa kipindi cha mwisho G anashangazwa kugundua kwamba nguo zake zimebandikwa kwenye dawati kwa gundi. Inagundulika kwamba Kefir na Yuri walikuwa nyuma ya mzaha huo. Darasa lote linamcheka G kabla ya kuondoka wakimwacha peke yake. G anawaita Sai na Felix akiwakumbusha kwamba siku zote huwa anawaletea chakula na kwamba hawawezi kumwacha katika hali hiyo. Wakihisi hatia, Felix na Sai wanamsaidia kumvuta kutoka kwenye dawati, lakini katika mchakato huo nguo zake zinachanika. Mara moja Sai anamkabidhi koti lake ili ajifunike. Akiwa na hasira, G anatoka kwa kishindo akimtafuta Kefir hadi hatimaye anapompata akiwa na Yuri na kundi la wavulana wengine. Anamtupia Kefir koti la Sai usoni na mbele ya kila mtu anamwambia kwamba kuanzia sasa hatakaa kimya juu ya chochote atakachomfanyia. Kisha anaondoka.
Baadaye, njiani kuelekea nyumbani, G anaandamana na Sai ambaye anamkabidhi koti jingine alilokuwa nalo kwenye begi ili kufunika nguo zake zilizochanika. G anamshukuru na kumwaga kabla ya kuingia nyumbani kwake. Wakati huo huo, Sai akielekea nyumbani, anakutana tena na kundi la wavulana wale wale waliopigana nao awali ambao wamekuja kulipiza kisasi. Nyumbani, G anaketi kwa chakula cha jioni ambapo Iris pia yupo. Inafichuliwa kwamba Iris ni binamu yake mdogo wa G, lakini inaonekana wazi kwamba anamchukia kuwepo kwake nyumbani humo. Angelo anatambua hali hiyo na kukasirika anapogundua kuwa Iris ampeleki G shuleni kwa gari lake. Kisha anamwambia wazi kwamba kuanzia siku inayofuata lazima ampeleke G shuleni na kuhakikisha anakuwa salama dhidi ya madhara yoyote. Asubuhi inayofuata, Iris anafuata maagizo ya Angelo na kumpeleka G shuleni kwa gari. G anapofika darasani, Kefiri kwa mara nyingine anamkabidhi karatasi ile ile yenye orodha ya vyakula pamoja na pesa, akitarajia anunue chakula kwa ajili yake na marafiki zake. G anamjibu kwa hasira akimwambia kwamba hajalazimishwa kufanya chochote kwa ajili yake. Anamweleza wazi kwamba yeye analeta chakula kwa ajili ya marafiki zake pekee, sio kwa ajili ya Kefiri. G anaenda mgahawani na kununua vyakula vyote vilivyokuwa kwenye orodha ya Kefiri. Anaporejea, kila mtu anafurahia sana alichofanya, hata Kefiri mwenyewe. Felix kisha anamuita G aje ale pamoja nao, jambo linalomfurahisha sana. Anakubali na kujiunga nao, lakini Yuri hakupendezwa na hali hiyo na anaondoka kwa hasira. Baadaye wakiwa darasani, mwalimu wao anawaita wanafunzi mmoja baada ya mwingine ili kupima viwango vyao vya kitaaluma. Hakuna kati ya wavulana anayejibu maswali yake, jambo linaloonyesha kutopendezwa kwao na masomo. Lakini kisha mwalimu anapoita jina kamili la G, inafichuliwa kwamba jina lake la ukuu ni sawa na la Iris. Mara moja Kefiri anamuuliza G kuhusu uhusiano wake na Iris, na yeye kwa urahisi anajibu kwamba ni binamu yake. Wakati huo G anatambua mabadiliko katika mazingira ya darasa. Kila mtu anaonekana kuwa na hasira. Ni wazi kwamba kuna historia fulani ya mgogoro kati ya wenzake na Iris, lakini yeye hana ufahamu wowote kuhusu hilo. Baada ya somo, G anajaribu kuzungumza na wanafunzi wenzake wa kiume, lakini wote wanamuepuka kabisa na kukataa kuzungumza naye. Wakati huo, Kefir na Yuri wanakusanya wanafunzi wenzao na kuanza kutafuta taarifa kuhusu G kwenye mtandao. Wanagundua jina la shule yake ya awali na kubaini kwamba alikuwa msumbufu sana. Pia wanajifunza kwamba aliwahi kumdunga mwanafunzi wa kiume kwa penseli na kusababisha majeraha makubwa kwa wanafunzi kadhaa. Wakati huo, mmojawapo wa wanafunzi Mwanafunzi anaingia kidai ana taarifa kuhusu familia ya G. Anawaambia kwamba baba yake G amepotea kwa muda mrefu na hakuna mtu anajua alipo. Anafichua pia kwamba mama yake alimtelekeza alipokuwa mtoto, akaolewa na mwanaume mwingine na kuanza maisha mapya naye. G alikuwa akiishi na bibi yake kwa miaka yote, lakini baada ya kuhamia shule yao, alienda kuishi na familia ya mjomba wake. Yuri na Kefir wanaanza kushuku kwamba Iris alimweka G makusudi sefutani kwao ili awape taarifa kutoka kwake, hivyo wakati wa kusafisha darasa unafika. Wavulana kama kawaida wanamwacha G afanye kazi yote peke yake. Kefir anajaribu kumkera kwa kupindua mapipa ya takataka na kutupa uchafu wote sakafuni. Akiwa amekasirika, G anajibu kwa kutupa marundo ya karatasi chini na anakataa kusafisha isipokuwa Kefir naye asaidie. Akitambua kwamba hali inazidi kuzorota na akijua kwamba Kefir ana hasira za haraka na huenda akampiga G, Yuri anaingilia kati. Anamshawishi Kefir asafishe darasa pamoja naye ili kuepuka matatizo. Kefir anatulizana, anamtii Yuri na anasaidia kusafisha darasa akiwa pamoja na G. Siku inayofuata G yupo ndani ya gari na Iris wakielekea shuleni, wakati ghafla anamuona Saya akitembea barabarani. Anamwomba Iris asimamishe gari, akimwambia kwamba anataka kwenda shuleni na mwanafunzi mwenzake. Wakitembea pamoja na Sai, anamuuliza kwa nini alikosa shule. Sai anamweleza kwamba aliingia tena kwenye pambano na marafiki wa wavulana aliowashinda awali, lakini safari hii pambano lilikuwa zito zaidi na alipata jeraha baya. Kwa sababu hiyo, aliamua kukaa nyumbani na kupumzika hadi apone. G kisha anamueleza kuhusu kilichotokea darasani na jinsi wavulana walivyoitikia walipogundua kwamba yeye ni binamu yake Iris. Anamuuliza kama naye anapanga kuepuka urafiki naye kama walivyofanya wao. Saya anamthibitishia kwamba hatafanya hivyo na kwamba asijali kuhusu jambo hilo. Wanaendelea na safari yao ya kwenda shuleni pamoja. Baadaye siku hiyo G anampeleka Gig nyuma ya moja ya majengo kushuhudia uchaguzi wa rais wa darasa. Hata hivyo, G anashangazwa kugundua kwamba hakuna uchaguzi wa kweli. Badala yake, mchakato wa uteuzi ni pambano la mwili kati ya rais wa darasa wa sasa, Kefir, na mwanafunzi mwingine aitwaye David ambaye amempa changamoto ya kuchukua nafasi hiyo. Mshindi wa pambano ndiye atakuwa rais mpya wa darasa. Pambano linaanza na Kefir na David wanashambuliana kwa ukatili, kila mmoja akimpiga mwenzake kwa nguvu. Mapambano ni makali na yenye vurugu, lakini mwishowe Kefir anatokea mshindi. Wanafunzi wanamshangilia, wanambeba juu ya mabega yao na kumpeleka kwa sherehe. G anakataa kuondoka eneo hilo, badala yake anamkaribia David na kumsaidia kurudi nyumbani. Siku inayofuata darasani, G analeta chakula kwa ajili ya Sai na David. Wakati huo huo, Yuri na Kefir wanamtazama kwa hasira kutokana na hali hiyo. Ni wazi kwamba G anaanza kuelewana vizuri na wavulana wote darasani, na nao pia wanaanza kumtendea vyema kwa kurudisha heshima. Hali hii inawatia hofu Kefir na Yuri kwa sababu hawataki G ajisikie vizuri katika sehemu yao. Wakati huo mmoja wa wanafunzi wanawaarifu kwamba kipindi kinachofuata ni michezo ya mwili na wanahitaji kujiandaa kwenda ukumbini. Wakati huo huo, Iris anaketi na rafiki yake ambaye anamwambia kwamba wanafunzi wa sehemu A wataelekea ukumbini kwa somo lao lijalo. Wakiwa wakizungumza, Ella anaingia na kumsalimia Iris. Ni wazi kwamba wawili hao wako kwenye uhusiano wa kimapenzi. Iris kisha anaamua kwenda ukumbini akitumia kisingizia kwamba anataka kumwangalia binamu yake G, hakikisha kwamba hakuna wavulana darasani wanaomsumbua. Hata hivyo, anapofika, anakusudia kumsogelea Ella kupita kiasi, jambo linaloonyesha wazi kwamba anafanya makusudi kumchogoza na kumkasirisha Kefir. Mpango wake unafanikiwa. Kefir anafikia hatua ya mwisho ya hasira, anapata hasira mbele ya kila mtu. Mbele ya kila mtu, Kefir akiwa amekasirika na akitaka kumwadhibu Iris, anaamua kumtolea hasira zake kwa G badala yake. Akitumia kisingizio cha kumfundisha jinsi ya kushika mpira, Kefir anatupa mpira kwake kwa nguvu kupita kiasi. Unampiga moja kwa moja usoni, ukamwangusha chini na kusababisha damu kutoka puani mwake. Kila mtu aliye kwenye ukumbi anabaki kushangazwa na kilichotokea. Wakati huo Kefir anatambua kosa lake na anatamani kumkaribia G na kuomba msamaha. Hata hivyo anasita baada ya kuona kwamba Iris tayari amekimbilia upande wake kumsaidia. Baadaye tunaona G akiwa nyumbani amelala kitandani. Amechukua siku mbili bila shule ili kupona kutokana na jeraha lake. Mke wa mjomba wake anaingia chumbani na kumletea kifungua kinywa. G anamwambia kwamba anataka kuacha shule kwa sababu hawezi kuvumilia kinachomtokea. Anakiri kuwa hajui jinsi ya kukabiliana na wanafunzi wanaombughudhi, hasa kwa kuwa aliahidi kutoleta matatizo. Shangazi yake anamwambia kwamba si lazima avumilie unyanyasaji huku akiwa kimya, anaweza kusimama kujitetea bila kuzidisha mambo. Baadaye G anatoka kununua dawa, lakini ghafla kundi la wanafunzi wenzake linaonekana mbele yake. Wanajaribu kumkamata na kumlazimisha aende nao, lakini G anajitoa na ghafla anajikuta mikononi mwa Kefir aliyekuwa amesimama nyuma yake muda wote. Kefir anamwambia kwamba wenzake walikuwa wakijaribu tu kumleta kwake. Wanakaa pamoja katika mkahawa na G anamuuliza anataka nini kutoka kwake. Badala ya kujibu, Kefir anatoa bandeji na kwa uangalifu anaweka kwenye jeraha lake. Baada ya hapo anamwagizia barafu, ice cream. G anamuuliza kama huu ndio mtindo wake wa kumbembeleza asisahau alichomfanyia.
Kefir anakiri kwamba si mzuri wa kuomba msamaha, lakini anajua wasichana wote wanapenda ice cream. Hata hivyo, G anakataa ishara yake na anaondoka, lakini baada ya hatua chache anageuka nyuma, anachukua ice cream kisha anaendelea na safari yake. Siku inayofuata shuleni, G anaingia bafuni. Muda mfupi baadaye, kundi la wasichana linafuata humo ndani. Wanaanza kuzungumzia yaliyotokea ukumbini. Mmoja wao aitwaye Freya anasema vibaya kuhusu Ella. Anamuita msichana asiyekuwa mwaminifu, akitaja kwamba zamani alikuwa na Kefir, lakini baadaye alimuacha na kuanza kutoka na Iris. Wanapoendelea kuzungumza, Freya anagundua kwamba mwanafunzi mwenzao M amenyamaza sana na hashiriki kwenye mazungumzo. Anapomuuliza kwa nini yuko kimya, M anajibu kwamba anadhani Ella ni msichana mzuri na sio mbaya kama Freya anavyodai. Freya hapendezwi kabisa na jibu hilo, lakini haraka anabadili mada na kumgeukia G. Anahoji kwa nini wavulana wanampa umakini, akisema haoni sababu yoyote ya jambo hilo, hasa kwa kuwa G si hata mrembo. G aliyekuwa akisikiliza mazungumzo yote anakasirika sana anaposikia Freya akimtukana G. Anatoka bafuni kwa hasira, anasimama mbele ya Freya bila kusema neno na kummwagia maji usoni. Kisha G anakimbia kuelekea sehemu A. Freya na marafiki zake wanamfuata mara moja na kumfikia mbele ya sehemu A. Wakati huo huo, wavulana wote wa sehemu A wanatoka nje kuona kinachoendelea. Aidha, marafiki wa kiume wa Freya pia wanafika eneo hilo.
Wakitazama hali ikijitokeza. Freya bado akiwa amedhalilishwa, anatamka kwamba G alithubutu kumwagia maji na lazima aadhibiwe kwa kitendo hicho. Hata hivyo, Iris anaingilia kati na kumwambia Freya kwamba G ni binamu yake. G akihisi kama ameshinda, anasimama kwa kujiamini mbele ya Freya akidhani kwamba Iris atamtetea. Lakini kwa mshangao wake, Iris anaendelea kuzungumza na kusema kwamba hatamtetea G ikiwa kweli amekosea. Freya sasa akiwa na tabasamu la ushindi, anaanza kueleza kuhusu mpangilio wa madaraja ya wanafunzi shuleni kwa G. Anamwambia kwamba shule imegawanyika katika makundi matano. Kundi la kwanza, kundi A, ndilo kundi la heshima kubwa ambalo lina Freya, Ella na wasichana wengine wa hadhi ya juu waliopo hapo mbele yake. Pia anamfichulia kwamba Iris ndiye kiongozi wa kundi hili. Wanafunzi wa kundi A wanachukuliwa kama bora zaidi shuleni na wanatendewa kama wafalme na malkia na wanafunzi wengine. Kundi la pili, kundi B, linajumuisha wanafunzi walio chini yao kidogo ambao huwasaidia kwa mambo madogo madogo. Kundi la tatu, kundi C, lina wanafunzi ambao ni marafiki na wanapatana na kila mtu. Freya anamkumbusha G kwamba Rocky, yule msichana aliyemkaribisha alipokosea kuingia darasa la kwanza, ni sehemu ya kundi hili. Kundi la nne, kundi D, linaundwa kabisa na wavulana. Hawa ndio walinzi wa wanafunzi wa kundi A, wakihakikisha kwamba yeyote anayewadharau anapata adhabu. Kundi la tano, kundi A, ambalo tayari G ameshajumuishwa humo, Freya anamkumbusha kwamba wanafunzi wa kundi A ndio wa hadhi ya chini kabisa shuleni na hakuna mtu anayewajali. Baada ya maelezo hayo, Freya anamtolea G ofa ya kuondolewa adhabu. Atasamehewa ikiwa tu atasujudu na kubusu kiatu chake. Bila kusita, G anakataa. Badala yake, kwa ujasiri mkubwa, anawaambia wote waliokusanyika kwamba alikuwa bafuni na akasikia Freya akimsema vibaya Ella. Anafichua kwamba Freya alimsema Ella kwa nyuma na kumuita fedhela. Freya anachanganyikiwa, akijua wazi kuwa Iris atamvumilia yeyote akizungumza vibaya kumhusu Ella. Akiwa na hofu, Freya anakataa mara moja na kudai hajawahi kumsema vibaya Ella. Kisha anageuza hali kwa ujanja, akimshutumu M kuwa ndiye aliyemzungumzia vibaya Ella. Wasichana waliokuwa naye wanamuunga mkono wakithibitisha uongo wake dhidi ya M. M akiwa ameshtushiwa anajaribu kujitetea na kumwambia Iris kwamba hajawahi kumsema Ella vibaya. Lakini Iris akipuuza maombi yake, anawaamuru wavulana wa kundi D wamwadhibu.
Wavulana wa kundi D wanamkamata M na kujiandaa kumpiga mbele ya kila mtu. Wakati huo huo, mvulana mmoja kutoka kundi E anayeitwa Alex anaingilia kati.
Anawashambulia wavulana wa kundi D na kuweza kuwadhibiti ili kumlinda M. Inafichuliwa kwamba Alex alikuwa mpenzi wa zamani wa M. Hali inakuwa ya mvutano mkubwa zaidi. Iris na Kefir wanasimama uso kwa uso, Iris akisisitiza kwamba M lazima adhibiwe, huku Kefir akipinga vikali. Dakika chache baadaye hali inalimpuka na kuwa vita kamili. Iris anamshambulia Kefir akimpiga kwa nguvu. Ghasia kubwa inazuka, wanafunzi wote wakihusishwa katika mapigano hayo makali. Baadaye Yuli na Kefir wanakaa pamoja wakijadili kilichotokea. Yuli anaonyesha kwamba kila jaribio lao la kumtoa G darasani limefeli. Badala yake wanafunzi wenzake wameanza kumhurumia na kumkubali kwa sehemu yao. Kefir anatabasamu kidhahaka na kumwambia Yuli kwamba ana mpango mpya, mpango wa kupiga ndege wawili kwa jiwe moja. Anafafanua kwamba atamfanya G ampende, kumfunga kihisia kisha mkatishe ghafla akivunja moyo wake. Hivyo si tu atamtoa G bali pia atamkasirisha Iris kwa kumuumiza binamu yake. Yuli anapenda mpango huo na anakubaliana nao mara moja. Wakati huo huo, Sia anakimbilia kwa haraka kwa Kefir akiwa na hofu, akimwambia kwamba G yuko kwenye mapigano na wavulana wa kundi D ndani ya ukumbi wa mazoezi. Kefir anakimbia pale na kufika kwa wakati ambapo anamkuta G amelala chini huku mvulana mmoja akijiandaa kumpiga.
Bila kusita, Kefir anamkamata mvulana huyo na kumpiga vibaya. Kisha Kefir na G wanasimama bega kwa bega wakipambana na wavulana watatu waliobaki. Wanapigana vikali, lakini hatimaye wanafanikiwa kuwashinda wapinzani wao. Baada ya pambano kumalizika, wote wawili G na Kefir wanaanguka chini wakiwa wamechoka. G anamshukuru Kefir kwa kumuokoa. Wakati huo Sina Yuri wanaingia ukumbini. Yuri anamkaribia G na kumbeba ili ampeleke kwenye chumba cha wagonjwa. Kabla ya kufanya hivyo, anamuonya kwamba shule itaanza uchunguzi wa mapigano hayo. Kisha anamuomba simtaje Kefir kwa sababu ikiwa ataingizwa tena kwenye tukio kubwa kama hilo, anaweza kufukuzwa shule kabisa. G anakubaliana naye na anaahidi kutomtaja jina lake. Kesho yake mvua kubwa inapiga na kusababisha uongozi wa shule kuruhusu wanafunzi kuondoka mapema. G anamuita Iris amchukue, lakini anapotoka nje na kungojea hajitokezi kabisa. Wakati bado anasimama kwenye mvua, Yuri anamuona na kumpa ofa ya kumpeleka nyumbani. G bila chaguo jingine anakubali kupanda gari lake. Akiwa ndani ya gari, Yuri anamgundua G kuwa ana baridi na kumpa koti lake amfunike. Muda mfupi baadaye, G anashangazwa kujua kwamba Yuri anayepeleka nyumbani kwake. Anafafanua kwamba barabara za kuelekea nyumbani kwa G zimefurika kabisa na maji na haiwezekani kufika huko. Anampa ofa ya kukaa kwake hadi hali ya hewa ibadilike na G anakubali kwa kusita. G anashangazwa na ukubwa na uzuri wa nyumba ya Yuri, ni ya kifahari sana. Yuri anampeleka kwenye chumba na kumwambia abadili nguo zake za mvua, akimruhusu kuchukua nguo yoyote kutoka kwake hadi pale mfanyakazi wa nyumbani atakapoziosha na kuzikausha zake. Baada ya hapo anatoka nje kumpa faraga. Muda si mrefu baadaye Yuri anarudi na wanakaa pamoja kuzungumza. G anamuuliza kuhusu familia yake na anafichulia kwamba wazazi wake wanaishi Japani wakisimamia biashara zao, huku yeye anakiishi katika hilo kwa nyumba hiyo kubwa na babu yake pekee. Baadaye Yuri anampeleka G kula chakula cha mchana na babu yake, ambaye anashangazwa kwamba ndio mara ya kwanza Yuri amewahi kumleta rafiki wa kike nyumbani. Wakiwa mezani, G anamvutia babu yake na kuonyesha heshima.
Kesho yake shuleni, G anamshukuru Yuri na anataniana naye huku akitembea kuelekea darasani. Kefiri anashangazwa anapowaona Yuri na G wakicheka pamoja kwa ukaribu. Akiwa na shauku, anamvuta Yuri kando na kumuuliza kilichotokea usiku uliopita. Yuri anamweleza kila kitu na anapogundua kwamba Kefiri anaonekana kukasirika, anamliashua kwamba hakuna kilichobadilika. Mpango wao utaendelea kama walivyopanga. Muda mfupi baadaye, Kefiri na G wanaitwa ofisi ya mkuu wa shule. Wanapofika, wavulana wa kundi D wapo pale wakidai kwamba Kefiri na G waliwashambulia bila sababu. G anajitahidi kujitetea yeye na Kefir, lakini anatambua kuwa mkuu wa shule hamwamini. Sababu ni historia ndefu ya Kefir kwa kusababisha matatizo shuleni. G anashangazwa zaidi wakati mkuu anamlaumu Kefir pekee kwa tukio hilo. Wakati huo, G anakumbuka onyo la Yuri kwamba kama Kefiri akihusishwa tena na tukio kubwa, anaweza kufukuzwa shule. Akiwa na azma ya kumlinda, G anasimama na kumwambia mkuu kwamba yeye ndiye aliyesababisha yote, lakini mkuu anamuona wazi anajaribu kumkinga Kefir na kumuonya kuwa anaweza kufukuzwa pia kwa kuchukua lawama hizo. G anashangazwa, lakini bado anasisitiza kuwa Kefir hakuwa na uhusiano wowote. Hatimaye mkuu anasema atampigia mlezi wa G. Baada ya kuondoka ofisini, Kefiri anamshukuru G kwa kile alichofanya. Baadaye Angelo anawasili na kumchukua G kando kuzungumza naye. Anamfokea vikali kwa kujihusisha na matatizo na kumkumbusha kuwa aliahidi kutoleta vurugu tena. G anaomba msamaha na kuahidi kutosababisha matatizo zaidi. Usiku huo, Kefiri yupo nyumbani kwa Yuri pamoja na wavulana wengine wenzake. Kefiri anaeleza mpango wake, jinsi atakavyomfanya G ampende kisha avunje moyo wake na kumfanya aondoke darasani. Wanafunzi wanakubaliana, ila Yuri anaonekana kutopendezwa na mpango huo, ingawa anakaa kimya. Siku inayofuata shuleni, G anasikia sauti ikitokea nyuma ya pipa la taka. Anapokaribia anamkuta M akijificha kwa woga. M anaeleza kuwa Iris amewaamuru wavulana wa kundi D wamsake na wamadhibu, wakiamini kwamba ndiye aliyemsema vibaya Ella. Kwa kuhofia usalama wake, M amekuwa akikimbia na kujificha. G anamhurumia na kumuuliza kama kuna mwanafunzi yoyote aliyemsaidia. M anasema mtu pekee ambaye angeweza kumsaidia ni Ella, lakini kwa bahati mbaya hayupo shuleni siku hiyo. G anampeleka M bafuni, anamruhusu ajisafishe, kisha anaamua kumpeleka darasa la kundi A akitumaini kumlinda dhidi ya wavulana wanaomfukuza. Hata hivyo, wanapofika, Kefiri anaonyesha kuchukizwa na uwepo wa M na anataka kumtoa nje. G anampigia kelele akimkumbusha kwamba wakati fulani alimsaidia yeye pia, na sasa M anahitaji msaada wake. Kefir akitumia nafasi hiyo kuanza mpango wake, anamwambia G kwa sauti ya kimapenzi kwamba yuko tayari kufanya chochote kwa ajili yake. Toka mbali, Yuri anamwangalia kwa wivu, asijifanye. G kwa upande wake anachanganyikiwa na helewi jinsi ya kujibu. Mwisho wa siku hiyo, G anatembea na M kuhakikisha kwamba hakuna anayemshambulia njiani. Wakiwa anatembea, G anamuuliza M kuhusu historia yake na Alex. M anakaa chini na akieleza kwamba yeye na Alex walikuwa wanapendana, lakini siku moja Ella alimwambia kwamba alimuona Alex akiwa na msichana mwingine. Mwanzoni hakutaka kuamini, lakini baadaye alimuona mwenyewe Alex
Akikaribiana na msichana mwingine kwenye kafetaria. Tangu hapo M alikata uhusiano wake na Alex kabisa. M anamweleza G kwamba Alex amekuwa akijaribu mara nyingi kumwomba msamaha na kurekebisha makosa akitumaini warudiane, lakini yeye amekuwa akimkataa kumpa nafasi nyingine. Anamuuliza G kama anaona kama Alex anastahili nafasi ya pili. G akimtazama Alex na kuona majuto moyoni mwake, anamwambia M afikirie kwa makini kabla ya kufanya uamuzi. Baada ya kumpeleka M nyumbani, usiku huo G anamkabili Iris kuhusu jinsi alivyomtendea M, akimwambia kwamba kitendo chake kilikuwa kibaya. Anasisitiza kwamba M hajawahi kumsema vibaya Ella. Wakiwa bado anazungumza, Ella anaingia na kushutuka baada ya kusikia alichofanya Iris. Anaondoka akiwa na huzuni na Iris anamfuata akijaribu kumtuliza. Siku inayofuata Ella anamkaribia G na kumwambia kwamba alizungumza na Iris na kumfanya ahidi kumwacha M peke yake. Hata hivyo, Ella pia anamwomba G amweke Alex mbali na M kwa kuhofia kuwa huenda akamjeruhi tena, lakini G anakataa akisema kwamba hana haki kuingilia uhusiano wa M na Alex, hivyo wao wenyewe ndio wanapaswa kuamua mustakabali wao. Baadaye G anashangazwa wakati mwanafunzi mmoja wa kundi A anampelekea M maua mbele ya darasa na kumkiri mapenzi, akisema kwamba amekuwa anampenda kwa muda mrefu lakini hakuwa na ujasiri wa kusema. G anamshauri M afikirie kwa makini kabla ya kujibu, lakini ghafla Ella anamkatisha akimwambia G asiingilie. Wakati huo huo, Alex anasimama mbele ya wote na kwa ujasiri anamwambia M kwamba anajuta kila kitu alichofanya na kumwomba nafasi ya kuzungumza naye faraghani. Kefir na Yuli wote wanamtazama G kwa makini wakiona jinsi anavyoguswa na tukio hilo la kimapenzi. M kwa mshangao wa wengi anamjibu Alex kwamba yuko tayari kumpa nafasi ya pili. Wanafunzi wa kundi A wanashangilia kwa furaha. Baadaye G na Kefir wanaona M na Alex kutoka mbali wakiwa pamoja na wanashuhudia Alex akipiga kelele za furaha kwa sababu M amekubali kufikiria kurudiana naye. Kefir anatumia fursa hiyo na kumwambia G kwamba anatamani angepata tukio la kimapenzi kama hilo naye. G anakasirika na kuchanganyikiwa, so anaondoka bila kujibu. G anaingia bafuni na kugundua maandishi mengi kwenye mlango. Ghafla anapata wazo na kulitekeleza mara moja. Anamwendea C na David akiwaonyesha video aliyerekodi kwa simu yake bafuni ya wasichana, ikimkamata Fria akimsema vibaya Ella. Hatimaye G ana ushahidi thabiti dhidi ya Fria. Baadaye siku hiyo G akifika nyumbani anamwonyesha Iris video hiyo na kumtaka amadhibu Fria kwa alichofanya. Lakini G anashangazwa wakati Iris anakataa akimwambia kwamba anajua anajaribu kumtumia kulipiza kisasi kwa Fria na hata kubali hilo.
Anatembea zake akimwacha G akiwa amekasirika kwa sababu mpango wake umeshindikana. Asubuhi iliyofuata, G anaendesha baiskeli yake kuelekea shule. Ghafla, mvulana mmoja kwenye gari anasimama na kumuuliza njia. G anamwelekeza naye anamshukuru kabla ya kuondoka. Wakati huo huo, Yuri anafika na kumuuliza kuhusu yule mvulana. G anamwambia kuwa alikuwa amepotea tu na alihitaji msaada wa kupata njia. Wanaendelea pamoja kuelekea shule. Shuleni, M anamkaribia G na kumshukuru kwa kumsaidia kufanya uamuzi sahihi. Anampa barua na kumwomba amfikishie Alex. G anakimbia haraka kumpelekea na Alex akiwa ameketi katikati ya wenzake anaifungua barua kwa wasiwasi huku wote wakimwangalia wakisubiri kujua jibu la M. Ghafla Alex anapiga kelele za furaha akitangaza kuwa M amekubali kurudiana naye. Akiwa na furaha kubwa, anamkumbatia G na kumshukuru kwa kuwa sababu ya tukio hilo kutimia. G anamwambia asipoteze muda na mwendee M mara moja. Kefir na Yuli wanatazama tukio hilo wakiwa na furaha ya kuona mambo yakienda vizuri. Katika kipindi cha mazoezi ya mwili, wanafunzi ya sehemu A wanafanya mazoezi ya gym pamoja na wanafunzi wa sehemu A. Wakati wa mbio, G ndiye anayekimbia kwa kasi zaidi akiwapita wenzake wote, lakini Kefir anamkwaza kwa makusudi akamfanya anguke ili apate nafasi ya kushinda. G akiwa na hasira anamkwaza Kefir vile vile. Wote wanashangaa kwa sababu wanajua Kefir ana hasira za haraka na anaweza kumuumiza G kwa kweli. Lakini kilichotokea kinawashangaza wote. Badala ya kukasirika, Kefir anamkimbiza G kwa utani akimtishia kumwadhibu. G anakimbia kwa nguvu, lakini Kefir anamkamata. Wakati G akijaribu kujinasua, kwa bahati mbaya midomo yao inagongana na wakabusu. Wote wanaganda kwa mshangao kwa kile kilichotokea. Iris anaingia kati mara moja akidai anamkinga G dhidi ya Kefir, lakini Kefir anamzuia akisema kuwa ilikuwa utani tu na G hakujali. Iris akiwa mwenye wivu anamshika G mkono akijaribu kumburuta aondoke na Eli, lakini Kefir naye anamshika mkono mwingine na wote wakaanza kumvuta huku na kule. Hatimaye Kefir anamvuta kwa nguvu upande wake na kumbusu G mbele ya kila mtu. Baadaye Kefir anaonekana darasani akiwa amekalia benchi ameshikilia barafu usoni mwake. Inafichuliwa kuwa G alimpiga ngumi baada ya kumbusu kwa lazima. Siku inayofuata shuleni, G aimwona wanandoa wakiwa pamoja wakikaribiana. Ghafla anatafakari tukio la jana na kumbusu kwa Kefir, jambo linalomchanganya. Hawezi kuelewa kama kweli Kefir ana hisia kwake. Akiwa bado na mawazo, anaanza kujigonga kichwa taratibu akijaribu kuyafukuza. C anamuona na kumuuliza kama yuko sawa. G anadai yuko sawa, lakini ghafla anajihisi dhaifu na anaondoka kuelekea bafuni kuoga uso.
Akiwa bafuni, Rocky anaingia na mara moja anatambua kuwa G ana homa. Anamuuliza kama ameenda zahanati au kuchukua dawa. G anamwambia hana haja ya dawa na atakuwa sawa, lakini pia anaeleza kuwa hawezi kwenda zahanati kwa sababu ana mitihani muhimu siku hiyo. Rocky anamwambia kuwa muda amekuwa anataka kuzungumza naye hasa tangu pale alipogombana na Freya. G anajibu kuwa Freya hatomwachia salama na atatafuta kisasi kwa namna yoyote. Anaeleza kuwa Freya aliwahi kumfanyia vile hivi vale zamani, akasababisha matatizo makubwa kwa C na hatimaye kulazimisha uhamisho wake hadi sehemu A.
Rocky anamwambia G jambo la kushangaza kuwa Iris alijua wazi kuwa Freya ndiye aliyokosea, lakini hakuweza kumwadhibu kwa sababu alikuwa na uhusiano wa siri naye nyuma ya mgongo wa Ella. G anashtuka sana kusikia hili. Rocky anathibitisha kuwa alimuona mwenyewe Iris na Freya wakikaribiana katika sherehe. Anamfafanulia pia kuwa Freya daima humtishia Iris kwamba atafichua uhusiano wao kwa Ella, na kwa sababu hiyo anafanya chochote anachotaka shuleni bila kuadhibiwa. G kisha anamuuliza Rocky kuhusu historia yake na Sai. Rocky anamweleza kuwa yeye na Si waliwahi kupendana sana, lakini wakati Freya alipogundua alihisi wivu kwa sababu naye alimpenda Si. Kuanzia hapo Freya alianza kumpiga vita Rocky na kumletea matatizo kila mara. Si alipomkingia kifua, Freya alimchongea kwa wizi, akiharibu kabisa jina lake na kumfanya uongozi wa shule kumhamishia sehemu hii. G anarudi darasani akiwa na mawazo mazito juu ya mambo yote aliyosikia. Wakati huo hali yake ya kiafya inazidi kuwa mbaya na anashindwa hata kuinua kichwa. Anakaa katikati ya Yuri na Kefir akihangaika kubaki macho. Mwalimu anapofika na kugawa mitihani, G anaishiwa kabisa na nguvu. Hatimaye anaangukia usingizini juu ya dawati lake. Baada ya muda wenzake wanamwamsha. Anapofumbua macho, anatetemeka kwa hofu akitambua kuwa amelala muda wote wa mitihani na hajajibu hata swali moja. Hofu ya kufeli na kuaibika mbele ya familia yake inamjaa. Siku inayofuata, G anasimama mbele ya ubao wa matangazo ambapo matokeo ya mitihani yamebandikwa. Anabaki ameduaa anapogundua kuwa amepata alama za juu. Haamini macho yake, akidhani labda bado anaota kwa homa. Anapotazama upande wa Kefir, anamwona akitabasamu kwa kejeli. Ndipo anatambua kuwa alipoona anahangaika, Kefir ndiye aliyemjibu mitihani kwa siri. G anashangaa zaidi anapogundua kuwa si yeye tu, bali hata Kefir na Yuri wote wamepata alama za juu sana. Anashindwa kuelewa ni kwa nini wanafunzi wenye akili kiasi hicho bado wapo sehemu hii. Siku iliyofuata, G anaingia darasani na kumkuta C amekaa peke yake. Anamwambia kuwa ana njaa na anataka chakula. Kisha anatoa unga na yai kutoka kwenye kabati lake na kumwomba G amwandalie pancakes. G anamjibu kuwa anahitaji vifaa vya jikoni, lakini C anamshangaza kwa kufunua vifaa vya kupikia vilivyohifadhiwa humo darasani. G anaanza kupika pancakes na wenzake wanamzunguka wakiwa na furaha na msisimko. Yuri na Kefir wanaingia na kushangaa kumwona akipika. Kefir anamwambia kuwa mwanaume yote atakayekuwa mpenzi wake atakuwa na bahati sana, na anaongeza kuwa anatamani ingekuwa yeye. G anafurahishwa na maneno yake na kwa aibu anasahau kabisa pancake jikoni zikachomeka. Anamkemea Kefir akimlaumu kwa kumvuruga. Kefir anaondoka darasani na yule anamsaidia G kuendelea na pancakes. Wakati wa mapumziko, Si anakaa peke yake akiwa ameshikilia mkoba wa kike. G anamuona na kumuuliza ni wa nani. Si anamwambia kuwa ni wa msichana anaitwa Melda aliyemwachia wakati alipoenda bafuni. Lakini Melda anaporudi anamkasirikia Si kwa kushika mkoba wake. Anamleta mwanafunzi mwenzake wa kiume, anamnyoshea kidole Si na kumtuhumu kuwa ameiba pesa kwenye mkoba wake. Si anakataa, lakini mvulana ule amsikilizi na anaanza ugomvi naye. G anaingilia kumtetea Si, akimsukuma mvulana ule mpembeni na kumwambia Melda kuwa ni ndiye aliyemkabidhi mkoba kwa hiari. Melda anakanusha na kusisitiza kuwa Si anadanganya. Wanafunzi wengi wanakusanyika kuangalia. Kwa kuwa Si ana historia ya kutumiwa kwa wizi, hakuna anayemwamini. Freya anajitokeza kuzungumza, lakini G anamwanoa kumwambia kuwa yeye ndio mtu wa Lesti anapaswa kuzungumzia jambo hilo. G anamfichua hadharani akisema anajua mara nyingi Freya amemtuhumu Si kwa uongo. Mwanafunzi mmoja wa sehemu ya anauliza Melda amepoteza kisa ngapi. Mara tu anaposema kiasi, mvulana ule anatoa kiasi hicho mfukoni kwake na kumpa. Kisha anamgeukia Si na kumsifu kwa dhihaki akisema kuwa hana haja ya kuiba kwa sababu familia yake ni tajiri. G anapandwa na hasara, akihisi uchungu kwa dhuluma anayopata Si. Anataka kupigana na wanafunzi wa sehemu ya A, lakini yule anamfuta na kumrudisha darasani. Anamshauri kuthibitishe kweli na Si kwanza kabla ya kupigana. G anasimama mbele ya Si na kumuuliza moja kwa moja kama kweli aliiba. Si anakataa kwa nguvu akisema amekuwa mtego. Wenzake wote wa sehemu ya hiyo wanaamini maneno yake na wanamuonea uchungu. Wakati huo nyumbani, Iris yupo na Ella. Anamwambia kuwa anajua yeye ndiye aliyemtumia Si kwa kuiba. Anamuuliza kwa nini anayefanya hivyo. Ella anamjibu kuwa alikasirishwa na G na kutaka kumuumiza kwa njia ya kumfanya ahisi vibaya kwa ajili ya Si. Bado anamchukia G kwa sababu alimhadaa Mark akarudiana na Alex, jambo lililosababisha Mark kubadilika na kumtenga. Pia anaumia kuona jinsi wavulana wa sehemu ya A wanavyomtendea G vizuri, ili hali zamani walikuwa karibu naye zaidi. Iris anamfariji na kumwambia asijali juu ya wengine, amwelekee ile peki akiahidi kumfidia kila alichopoteza. Siku iliyofuata, G anaondea Kefir na kumwomba pesa. Anamwambia anataka kusafisha aibu aliyosababishwa Si. Kefir anamwonya, lakini kwa kusisitiza anamkabidhi pesa.
G anafuata mwanafunzi wa sehemu ya hali ile pesa kwa Melda na anamrushia pesa usoni akimwambia wazi kwa sisi mwizi. Kisha mbele wote G anatangaza kwa sauti kuwa yeye ndio aliiba pesa kwenye mkoba wa Melda. Iris anamkaribia na kumwambia kuwa anaelewa kuwa anataka kumletea C, lakini hakutarajia kuwa atajitoa muhanga kuchukulia lawama. Freya anatumia fursa hiyo kurekodi video ya G akikiri kuiba na kuipaka mboni mtandaoni. G anaporudi darasani, wanakuta wenzake wakiwa na hasara. Anashangaa wanapomuonesha video aliyopaka Freya ikimuonesha wazi akikiri kuiba. C anajisikia vibaya kwa sababu G amejitumbukiza matatizo kwa ajili yake, lakini G anamwambia hajali, amradi jamii na ametakasika. C anamkaribia, anamshukuru na kumkumbatia. Yuri, Kefir na wenzake wote wanakuwa na furaha kwa ujasiri wa G.
Kesho yake mwalimu mkuu anaita kikao cha dharura. Video ya G imeenea sana na sasa inahusisha jina la shule. G anatakiwa kufika mbele ya walimu wote ili kutoa maelezo. Wanafunzi wa sehemu A wanaahidi kwenda pamoja naye kuonyesha mshikamano. Kefiri anamtafuta rafiki yake mdukuzi aitwaye Edi na kumwomba aifute video kutoka kwenye mitandao yote ya kijamii. Kesho yake Angelo anamkemea G mara baada ya kuona video hiyo. G anashangaa anapogundua kuwa Angelo ana namba ya simu ya Kefiri na anampigia kuuliza kilichotokea. Kefiri anamthibitishia kuwa G alikiri tu kwa ajili ya kulinda heshima ya C na kwamba video tayari imefutwa. Hapo Angelo anatulia, lakini bado anamwonya G kutojirudia tena katika mambo kama hayo. Baadaye bibi yake G anawasili akiwa ameandamana na mke wa mjomba wake. Mwanamke huyo ambaye hapendi G anamwambia bibi kuhusu video hiyo ya kashfa, lakini bibi anakataa kabisa kuamini jambo hilo. G akihisi kukerwa, anaamua kutoka ili kupata upepo wa nje. Anapopita karibu na mgahawa mmoja, anakutana na wasichana wa sehemu A. Mara tu anapomuona wanamuita mhudumu na kumwambia kuwa G ni mwizi na hawawezi kukaa naye sehemu moja. Mhudumu anamkaribia G na kumwomba aondoke. Wakati hali ikianza kuwa ya aibu, Yuli anaingia ghafla na kushuhudia yote. Anasimama mbele ya G na kumwambia mhudumu kuwa atalipia mapato ya mgahawa mzima kwa siku nzima, lakini wasichana hao ndio waondolewe. G anashangazwa na hatua hiyo, hasa anapogundua kuwa mgahawa huo ni mali ya familia ya Yuli. Mhudumu akihisi woga, anatia agizo la Yuli na kuwaondoa wasichana wa sehemu A. Baada ya hapo, Yuli anakaa na G wakila chakula cha mchana pamoja. G anamshukuru kwa msaada wake na anajihisi mwenye furaha kwa jinsi mambo yalivyogeuka vizuri. Lakini wakati mzuri huu unaingiliwa ghafla pale ambapo Kefiri anawasili na gari yake. Anaona G akicheka na kufurahia akiwa na Yuli. Uso wake unakunjama na welivu unamtawala. Na hako ndipo mwisho wa movie hii ya series. Usikose season inayofuata.